Vijana wetu, nyinyi ni taa zetu, na nawaomba mnisikilize kwa makini. Sisi kama wazazi wenu tumeona mengi katika ulimwengu huu. Madhumuni ya kuwaita hapa ni kuwashauri msijiunge kwenye mambo ya dunia pasi kutathmini madhara myafanyayo, kisha mkaishia kulia kilio cha mbwa mdomo juju. Watiini wazazi wenu na msikilize sana mashauri yako, kwani mkikosa kuyasikia mtapigwa na fimbo ya dunia, mje mjute baadaye. Daima iacheni dini iwe taa yenu, ibaki miguuni mwenu milele, ndipo iwaangazie njia. Mtofautishe njema na mbaya, na linalofaa na lisilofaa. Sisi kama wazazi wenu tunawaomba mbadilishe mienendo ili muishi maisha mema. Nawatakia baraka za Mola katika safari yenu ya maisha. Ainisha kitanzu hiki cha fasihi simulizi.
Inaweza kuwa ni mawaidha.
Ndio hiyo ni mawaidha, si ndio? Haya, eleza sifa tano zinazotambulisha kitanzu hiki cha fasihi simulizi. Umejuaje? Umejua vipi ni mawaidha? Au hapa unaambiwa ukitambulishe ni kama, kwa nini unasema ni kitanzu cha fasihi simulizi? Ni tanzu mojawapo ya fasihi simulizi. Au utasema ndio maana unaambiwa eleza sifa tano zinazotambulisha kitanzu hiki cha fasihi simulizi. Yaani kwa nini ni mawaidha? Kwanza imetolewa kwa watu maalum. Imetolewa kwa nani hapa? Vijana, vizuri, si ndio? Pia lugha ambayo imetumiwa inaathiri wanaolengwa, si ndio? Wanawaambia fimbo ya dunia mje mjute baadaye. Yaani mkikosa kuyasikia mtapigwa na fimbo, si ndio? Pia maudhui hutofautiana kutegemea na athira. Kama hapa maudhui ambayo yanajitokeza ni yapi? Kwanza kuna ya dini, si ndio? Maudhui yapi mengine? Ushauri. Nini kingine? Madhara mfanyayo kisha mkaishi kulia kilio cha kwenye mambo, kilio cha mbwa mdomo juju. Madhumuni ya kuita hapa ni kuwashauri msijiunge kwenye mambo ya dunia pasi kutathmini madhara. Kwa hivyo jua tu hapo ni maudhui yanatofautiana. Pia tumezungumzia uingiliana na tanzu nyingine za fasihi simulizi. Zinaingiliana. Nini umeona hapa? Yaani umeona tamathali zipi za lugha ambazo zimeingiliana na kifungu hiki? Kwa sababu tumesema ni mawaidha, si ndio? Lakini tunasema kuwa inaingiliana na tanzu zingine za fasihi simulizi. Kwa mfano, vijana wetu, nyinyi ni taa zetu, na nawaomba mnisikilize kwa makini. Sisi kama wazazi wenu tumeona mengi katika ulimwengu. Madhumuni ya kuita hapa ni kuwashauri msijiunge kwenye mambo ya dunia kwa kutathmini madhara ya kisha mkaishia kulia kilio cha mbwa mdomo juju. Watiini wazazi wenu na msikilize sana mashauri yako, kwani mkikosa kuyasikia mtapigwa na fimbo ya dunia mjute baadaye. Kwa hivyo inaingiliana na methali. Si unatoa, ukitoa mawaidha unaweza methali. Unaweza pia kutoa hadithi ndani yake, au unaweza hata kutoa kuna takriri pale au urudiaji ndio uweze kufanya nini, kusisitiza ujumbe. Kwa hivyo inaingiliana hivyo. Pia kuna kushawishi. Si unaona kuna kushawishi? Wasikize, wasiendelee na mambo yale ya dunia. Eleza muundo unaotumika katika uwasilishaji wa kitanzu hiki cha fasihi simulizi. Muundo wa kuwasilisha sasa mawaidha ni upi?
Tunaambiwa huanza kwa utangulizi pale ambapo anayetoa huanza kwa kauli ya kuvuta makini ya hadhira yake. Kwa hivyo utangulizi wake lazima uwe na kauli ya kuvuta makini ya wale wanasikiliza. Kwa mfano nasema vijana wetu, nyinyi ni taa zetu. Sasa si unaona amewavutia? Nyinyi ni taa zetu na nawaomba mnisikilize kwa makini.
Mbinu za.
Yaani mawaidha tunaangalia, ukianza kuwasilisha mawaidha, eleza muundo unaotumika katika uwasilishaji wa kitanzu hiki, na tunazungumzia mawaidha. Kwa hivyo tunazungumzia muundo wa kuwasilisha mawaidha. Ndipo tukasema huanza kwa utangulizi, pale ambapo anayetoa huanza kwa kauli ya kuvuta makini ya hadhira. Ukisahau kuvuta makini unaweza andika kuvutia, si ndio? Kuna mwili wa mawaidha tumesema kuna utangulizi tumesema ndio kuvuta makini, si ndio? Mwili ni hoja za kuelekeza, hoja za kuelekeza. Alafu hitimisho ni kushirikiana na hadhira, kujua maoni yao. Kushirikiana na hadhira ndipo kujua maoni yao. Hivyo tu.
Mwalimu, sasa kwa muundo unapaswa kuwa na utangulizi, mwili na hitimisho.
Mwili na hitimisho. Mawaidha ni mazungumzo ambayo hutolewa kumpa mtu ushauri. Sifa za mawaidha kuna hutolewa katika muktadha rasmi kama vile jandoni, pia kuna au mazishi darasani, na pia miktadha isiyo rasmi. Wazee wa watu walio na vyeo vikubwa. Lugha inayoathiri hisia, si tumezungumzia za wanahusiwa, huingiliana na vipera vingine kama methali, mawaidha na maudhui mapana kama vile dini, uongozi, ujasiri. Kuna miktadha, hutolewa katika miktadha rasmi na una muundo maalum. Hapo wanasema kuna utangulizi, mwili na hitimisho. Vivyo hivyo. Kwa hivyo mwili, sehemu hii anayetoa mawaidha huanza kwa kauli ya kuvuta makini ya hadhira. Anaweza kwa kutoa kama vile utu uzima huendana na uwajibikaji. Anaweza kuanza hivyo, lakini hii yetu inafaa zaidi. Mawaidha pia huwasilisha mwili sasa, huwasilishwa kusisitiza kwa kutumia kauli sisitizi pamoja na tamathali za usemi kama methali. Tumesema tu natoa. Na alafu hitimisho, yule anawasilisha katika hitimisho anatoa msimamo wake na kisha kushirikisha hadhira kutaka kujua maoni yao. Si tumesema hivyo? Majukumu ya mawaidha kwanza ni kuelekeza, hutoa mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na matatizo au kutenda jambo fulani. Kwa hivyo hutoa mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na matatizo. Huwapa wanajamii maarifa ya kuendeshea maisha. Maarifa ya kuendeshea maisha ndio kule kuelimisha, inakupa maarifa ya kuendeshea maisha. Pia huadilisha, kujifunza maadili kama vile maadili ya usafi, utulivu, kusamehe. Pia hutambulisha jamii ambayo imetoka kulingana na thamani zake.